Kombo Abel kama kawa kama dawa, mimi ndio yule yule, nimefika tena. Mnajua leo tutajua, tunataka tuchunguze where the sun set, ili jua ambalo liko juu kwetu hapa kwa vichwa vyetu huko juu mbinguni, ili kwa sky,
Kulingana na
hiyo jua ambayo iko kwa sky tunaangalia leo ina set hapo.
wamefanya dhambi
Acha tuone katika religion ya Islamu itatueleza jua where the sun set.
ya ufalme wa Mungu. 33.
Jua linafanya nini? Hutua wapi?
3 inasema kwa maana dhambi na kupungukiwa.
Yaani jua hutua wapi? Hili jua tunalo hapa kwa sky hapa juu linatuanga wapi?
Warumi 6:23.
Haya, sijui sasa tutaingia hapa katika Suna.
Hakuna mtu kutosha, lakini sadaka ya Mungu ya
Mi hata si waste time, mi si wasting time mimi. Haya, tukiangalia hapa, hii hapa hii capital hapa, acha nifanye blue hii.
hata ushoga wakipata watoto
Suna Abi Dawud 402. Hapa ni kwa English, tuta translate kwa Kiswahili tuangalie. I was sitting behind the messenger of Allah who was riding a donkey while the sun was setting.
toka kwenda kabisa, itakuwa normal. Haya, ndio
He asked, "Do you know where this sets?"
wasamehe, bora tu mkubali, alafu
I replied, "Allah and his apostle know best." He said, "It sets in a spring of warm water."
sadaka ya Mungu
Hapa Muhammad, the best prophet of the world, the most intelligent prophet in the world, anasema kwamba the sun set in a warm water.
samehewa dhambi zake zote na kuwa
Tutaenda kwa Kienglish kidogo, tutaenda kwa Kiswahili, twende tukaangalia hapo na kwa Kiswahili kidogo, maybe itatupatia hiyo intelligent ya Prophet Muhammad.
bali wote walio
Tujifunze hapa Prophet Muhammad na intelligence yake. Haya, hapa imeandikwa, nilikuwa nimekaa nyuma ya mtume wa Mwenyezi Mungu swala alahu alahi wala alahi wasalam, ambaye alikuwa amepanda punda na jua linazama.
sawa sawa
Akauliza, je, unajua hii inaenda wapi? Yani inawekwa wapi? Yani inatua wapi? Hiyo jua inatua wapi?
unapatikana wenye dhambi
Nikajibu, Mwenyezi Mungu na mtume wake wanajua zaidi. Mtume akasema, hutua katika chemichemi ya maji moto.
kwa wale wote ambao
Okay, hapa sisi tumejifunza kwa mtume wa Allah Muhammad kwa mtume Muhammad swala alahu alahi wa alahi wasalam, eti kwamba jua linatua katika chemichemi ya maji.
ikiwa ndani ya kale yamepita.
Okay, nyinyi ambao mwanisikiza,
Haya, ushasikia hiyo wazee?
mnaamini kwamba jua linatua katika chemichemi ya maji?
Marafiki zangu na marafiki zangu
Hebu tuende tukaulize science, maybe science walikosea, maybe ili jua ambalo tunalo hapo mbinguni linatua katika chemichemi ya maji. Haya, twende.
ni kuchomeka. Mwisho wa dunia ukifa, unajua pale baada ya kufa utasimama mbele ya Mungu, mwili wako
Haya, hapa tunaingia katika science hapa.
hiyo ushoga wako ibaki hapo.
Every day the sun, moon, planets and stars appear to rise in the east and set in the west. Actually, these celestial objects are not moving that fast, but Earth is. It spins on its axis from west to east approximately every 24 hours. Because we are standing on Earth's surface, we move along with it. Okay, hapa hawa science sijasikia wakituambia kwamba jua lina set in a warm water.
Kuna spirits zinakungojea ukizaliwa tu, kila
Sasa Waislamu, profeti wenyu watuambia kwamba ili jua tunalo lina set katika spring of warm water, yani chemichemi ya maji, yani hata si ocean.
Ingekuwa ocean tunge okay, wajua kuna watu wanafanya mafoto, wana paint photo kwamba jua linatua katikati ya bahari. Hapa hata si bahari.
Mashoga
Yaani Prophet Muhammad hasemi hata bahari, anasema chemichemi ya maji. Sijui kama mwanielewa hapa. Chemichemi ya maji, jua latua katika chemichemi ya maji.
Kula chips, unaenda kupika chips huko hakuna.
Haya. Sasa mi naona walimu wote science wamekosea, na even NASA pia imekosea, na hizi matechnique tunazo hapa duniani za kwenda huko kwa sky na kuangalia kama hiyo jua inaenda ina seti katika chemichemi ya maji moto. Sijui wasee, fikirieni mara mbili kama mnataka kubaki hapo kwa jua linatua katika chemichemi ya maji ama mkuje kwa Yesu. Haya, tumalizieni hapo. Hapa tushajifundisha kidogo. Tumejifundisha kwa most intelligent prophet Muhammad, akasema jua linatua katika chemichemi ya maji.
Mtendee yote na kama unajua uko hivyo, wewe ni mchafu ndani.
Peace, one love, kama kawa kama dawa. Mimi ndio yule yule mnanijua.